Naam, kupitia ujio wako huyu nchini Burundi mwaka huyu 2024, ulimwengu mzima hususan Waislamu nchini Burundi wategemee nini kutoka kwako kama pamba au zawadi ya safari ulioandalia?
Pamba ambayo nimekuja nayo na mada zangu zote za hapa Burundi, kiichunguza mada zangu za Sauza kuanzia ukienda kwenye kijiji cha Rustenburg ndio penye nimeanza mada ya kwanza. Nimeidadisi hali ya pale, nikaona kama watu wanastahili kuzungumziwa, kukumbushwa kama hapa sio kwetu. Lakini nilipofika Durban nimeona watu wako na mifarakano mikubwa, wanastahili kurejeshwa katika hilo. Nilipofika Cape Town pia nimeona mifarakano ni mikubwa na watu wamependa dunia. Niliposhuka na kumalizia pale Joburg nimekutana pia watu hawana ile fahari ya dini yao, nikawa nimezungumzia hilo. Lakini kwa Burundi kilichonileta nitazungumzia tu mada hasa halisi ya akhlaqu nabii sallallahu alaihi wasallam, tabia za mtume zilikuwa vipi? Je, mtume alikuwa anakosoa jamii vipi? Alikuwa anakosoa jamii kwa jazba au alikuwa na mili kwenye uhuruma? Alikuwa anakosoa jamii kwa huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka sunna iwafikie watu, lakini kwa kuipeleka na akhlaq na tabia. Ukisukuma sunna kwa tabia itafika. Na ndio kimeleta hicho.
Naam, baadhi ya watu wengi wana fikra kwamba mtu anapokwenda Ulaya, alipokuwa na msimamo wa dini, kwenda kwake Ulaya inaweza ikawa ni moja miongoni mwa sababu za kupinda au kuharibika. Lakini tayari umeikaa Ulaya kwa muda wa takriban miaka 5. Unahisi ya kwamba hilo linaweza likawa ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Ni kweli kabisa walivyonena watu, kama watu wakienda Ulaya wanaharibika kweli 100%. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kabisa, akasema yuko mbali na mtu mwenye kuishi kwenye vijiji makafiri. Kwa hiyo watu wengi wanapotea wanapokuwa Ulaya, wanapinda. Watu wengi wanapinda, sio sehemu ya yani mtu kupupia. Allahumma tu labda kwa baadhi ya watu ambao hawatapinda na watashikilia dini yao vizuri na wataweza kuleta manufaa kwa wale watu ambao waliopinda wengi, hapo mtu anaruhusiwa kwenda kama jinsi ulama walivyosema.
Naam, shehe wangu, karibu tena kwa mara nyingine katika nchi yetu ya Burundi, nchi yako pia. Swali langu liko hivi. Umekuwa mbali katika nchi ya Burundi, lakini kwa watu ambao wako karibu na wewe ni kama huku karibu nao katika nchi ya Burundi. Watu ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, watu ambao unawashauri, unawaelimisha kupitia mitandao ya kijamii, ni kama kuwa ulikuwa nao. Kuna uzito gani wa kufanya dawa katika mitandao ya kijamii, hususan ukizingatia umeondoka katika nchi yetu ya Burundi kukiwa bado hatujaendelea, na hivi umerudia, mashallah, tumepiga hatua moja kwenda mbele kuhusiana na kutangaza dini yake Mwenyezi Mungu kupitia mitandao ya kijamii?
Kwa kweli pako tofauti kubwa ya dawa kwenye mitandao na dawa ambayo una uko moja kwa moja. Dawa ya mitandao kweli iko na wepesi wake, iko na wepesi wake upande wa kidunia. Utazungumza uko sehemu ambapo una utulivu wakati unaotaka, lakini dawa ya kwa pamoja kweli utatumia nguvu nyingi, lakini inaathiri sana kwenye nafsi kuliko dawa ya mbali. Na kitu kingine kwa kweli tulipokuwa Burundi hatukuwa tunaona haya maendeleo ya hizi channel nyingi, ghafla tu zimechomoza. Kwa kweli ushauri wangu, mngeshikamana, msibaguani na msimkubali mtu aje kuwatenganisha. Shikamaneni, fanyeni kazi kwa pamoja, kwa sababu mtakapoachana nyinyi mnaweza mkaona sisi kazi yetu ni ndogo, lakini nakuhakikishieni nyinyi mnaweza mkawa ni changamoto kumbadilisha hata shehe. Mko nyinyi mko yani maana yake na uwezo wa kumbadilisha shehe, mko na uwezo wa kufarikisha jamii, mko na uwezo wa kupasua jamii. Kwa hiyo mwe makini sana katika hilo jambo, msikubali kuyumbishwa. Shikamaneni kwenye kitu kimoja, zagazeni hizi faida kwa watu kwa pamoja.
Umekuwa mtu ambaye sio mtu wa makando kando kwenye masuala yote ambayo yanajiri katika nchi yetu ya Burundi, hususan ikiwa ni masuala ambayo watu wametofautiana kidogo. Wewe ni mtu ambaye licha ya kuwa mbali, lakini umekuwa ukisogelea watu wote kutaka kuwasikiliza, kutaka kuwaelimisha au kutaka kujaribu kutatua yale matatizo ambayo yanakuwa yanajiri kwenye jamii yetu ya Kiislamu. Hii inakuathiri au ina faida gani kwako kufanya jambo kubwa kama hili?
Mimi kweli kitu ambacho kinani, yani naweza kusema kama Allah tabaraka taala amekiweka katika nafsi yangu, napenda watu kuwa kitu kimoja. Hiyo ni hali ambayo nadhani ni maumbile ambayo Allah ameniumba kwayo, kisha nikaona dini imeyasapoti sana maumbile hayo, nikashikilia kwa meno ya magego. Kwa hiyo umoja ni kitu muhimu sana kwa watu wakizingatie, na jitahidi sana. Kweli unaweza ukamtenga mtu, lakini inapita mbali kama jinsi sheria ilivyosema. Kwa hiyo kuna matokeo yalikuwa yakitokea Burundi, mpaka kuna wakati nilikuwa natamani mimi nisafiri. Matokeo yalikuwa yanatokea, natamani nisafiri niingie pale. Kwani kwa sababu kuna wakati mtu anakuletea hoja tu ili akunyamazishe, usifikie yale malengo mazuri ambayo unayakusudia.
Naam. Waislamu wa Burundi tutarajie nini kwa muda ambao utakuwa katika nchi ya Burundi?
Waislamu wa Burundi, nitakuzungumzieni sana akhlaq za Mtume alivyoifikisha sunna sallallahu alaihi wasallam na upole wake mpaka watu wakaielewa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile tabia na ule upole.
Naam, ratiba iko vipi au bado haijapangwa ili wale Waislamu ambao watakuwa na shauku ya kutaka kuja kwako, kukusogelea, labda misikitini, labda kwenye mashirika tofauti tofauti, ratiba iko vipi hadi sasa?
Ratiba zishapangwa ingawa hazijaboreshwa, lakini nadhani kama zitazagazwa inshallah.
Naam, tunashukuru sana kwa ujio wako. Tunakutakia mapumziko mwema katika siku hii ya leo ambayo umewasili katika nchi yetu ya Burundi, na imani tutakuwa pamoja inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, ili tuwafikishie Waislamu kile ambacho utakuwa umekileta kama zawadi katika nchi yetu ya Burundi.
Ahsante, barakallahu.